Shule shoga yangu nilikuwa na kazi lakini wapi sina lolote.
Umenisamehe rafiki yangu.
Nimekusamehe shoga yangu mie tena. Nilikuwa nawaza shughuli ya shoga yangu itapitaje bila mimi jamani, na nilivyokuwa nimeipania shoga yangu. Kama unavyonijua mama.
Hapo ndo nilipokuwa napataka shoga yangu, bwana umenisamehe, shughuli itakuwa lele lele.
Yaani hana hata tukoma.
Asante rafiki yangu umenisamehe. Sasa hapa
Mimi nimekusamehe shoga yangu, roho kwatu hata kuwa na amani shoga yangu. Mwanaume asitugombanishe bwana wewe.
uko unaenda wapi sasa?
Unasema nilikuwa naenda huko.
Rose yuko wapi?
Yule naye kigunaji, si yule kaenda wapi naye ametoka muda kweli?
Ah, tuongozana mimi zangu nyumbani. Mimi nakuja tu kuomba msamaha.
Unajua nimepata tabu sana kukupata. Wewe ni mkali kinoma, nimejipitisha pale mtaani kwenu kile unasema mtoto ndampata kweli. Umenisumbua sana. Mtaani kwenu pale vijana wengi walikuwa wanakufukuzia, lakini nikaja mimi ndo mwenye bahati.
Yaani nilitaka nishangae utakuwa wapi? Yaani wewe kaka wewe, mbona mwongo mwongo hivyo? Yaani umemdanganya shogangu mpaka akaja kakaa hapo. Jamani!
Alafu huyu shoga yako ananitaka, usio bure. Wewe unanitaka wewe?
Nikutakie nini wewe? Hizo rasi ndo zinakudanganya au?
Alafu wewe usiongee na bwana wangu hivyo.
Kwa bwana gani? Shogangu mimi nikajua labda umeopoa bwana, kumbe umekuja kukaa na huyu mkaka mweusi ti. Yaani sikupendi wewe. Hivi Zuu. Yaani umekaa hapa nyumbani hujaosha vyombo, hujapika na unajua kabisa hivi binti wewe. Alafu mimi nikajua upo kwa mtu wa maana unakuja kukaa na huyu. Kwa hapo unadhani umeopoa au ni nini?
Wewe unanitaka au?
Ah, wewe nyamaza wewe.
Kwanza naomba usimuongelee bwanangu hivi. Si unanielewa?
Ah, msikilize mhusika hapo.
Yaani kama unanichambaga huko nyumbani lakini sio hapa.
Msikilize mhusika huku.
Usifanye mazoea, tuheshimiane tafadhali.
Una mdomo lakini leo nyamaza. Yaani unanyamaza kabisa? Yaani bwana hata ungeongea si ungekuwa na nani huko? Unakuja kukaa na giza hapa. Ah, hivi hapa unaona nini wewe?
Wewe huyu rafiki yako unajua ananitukana. Huyu mimi nishamwona muda mrefu ananifuatilia, alafu mimi simtaki ujue.
Nikufuatilie na nini brother?
Wewe unanitaka kama vipi tumalizane hata saizi mimi kumalizia shida yako. Wewe kama unang'ang'ania sana.
Mimi sitaki hata kuongea sana. Hebu mbona hujaosha vyombo?
Kwa mimi nioshe vyombo alafu bwanangu.
Hujaosha vyombo, hujapika, umekaa hapo kama bwanangu, hebu nyanyuka tuondoke.
Kaka mimi siendi mwenzangu kaka.
Haya, nadhani jibu umelipata. Changanya mbalinga zako hapa.
Zuu, naomba unifuate.
Kwa mimi hapa nisikae na bwanangu, eh? Nisitulie tena wewe unaweza kuanza mivyombo. Si ukaoshe. Kwani ukiosha vyombo unapungukiwa na nini?
Nikaoshe mimi si zamu yako? Au sio zamu yako?
Mbona mimi hata usinichoshe. Baby bwana, mimi naendelea.
Ah, tulie nije nishughulikie huko.
Wewe Zuu, na Ramadhani yote hii.
Umeona?
Yeye huyu kalogwa eh?
Baby, tandika kabisa wewe unakuja sasa hivi hata kama jua kali.
Yaani nikikaa hapa naona kabisa nitazidi kutapika.
Mimi nishakutapika muda mrefu. Kwa nikaichape ile siku anang'ang'ania.
Wakaka. Kama kaa. Unyama.
Kama kaa vipi?
Unyama.
Unyama nini? Mbona nyinyi mbona mnakuja mida wanga nyinyi vipi kwani?
Baby naomba niondoke maana yule naye ana kisirani yule asija akanidandilia akanifukuza bure.
Sijali bibi yangu, baadaye uje sawa?
Bye bye.
Ah, nakupenda.
Ukifungua tu mdomo, ukifungua tu mdomo, umeshafungua. Wewe unywe maji.
Vipi? Kwani shida nini?
Na shida nini na wewe nini nini?
Na mbona leo mtu anaumia shemeji?
Jichanganye lopoka. Wewe leta kamdomo hapa, ongea.
Nilikuwa nimeleta hapa ndugu yangu. Huyo mpenzi wako huyo.
Mpenzi wangu?
Jamani. Kwani? Kwa nini unachosumbuliwa na wewe ni nini? Kinachokusumbua wewe?
Na sharti moja tu. Utakuwa upande wa mamako, upande wangu.
Kwani shida yenu nini? Mbona mnanichanganya? Shida nini?
Wewe shida nini ya nini bwana? Ukae kimya bwana, hata kama ni kwako bwana. Wewe vipi bwana?
Wewe unanifika nyumbani kwangu?
Hebu sikia bwana, mimi wewe huwezi kunitisha. Mimi nilishakwambia wewe.
Ah, kama hajajibu, usijibu. Kama hajajibu angalia sura hiyo, alafu usijibu kwa miemko, angalia sura alafu niambie.
Sura nani yani? Ya kwangu au sura huu? Alafu sura ngapi? Ya tano ya sita?
Nukta 7. Utakuwa upande wa mamako au kwangu?
Anyway, shemeji, tusifike mbali. Nitakusupport. Kwa jinsi nilivyoitathmini sura, naona kwa kweli nitakuwa tu upande wako ndugu yangu.
Upande wangu. Ah, baba amechelewa kujibu.
Mchumba wangu afanya nini? Au nimeshaanza kuleta matamanio hapa, mnashaanza kuleta matamanio.
Hapana, hapana.
Hapana bwana, sisi ni wamoja.
Kwa dem gani jamani? Amesikia? Unajua sisi tumefunga matamanio hapana, tusifanye matamanio.
Hatusi.
Tuna hatuna nani? Hatuna nani bwana? Nikataa hatuna nani? Mimi nimekataa hatuna nani jamani? Sema au hatuna nani? Wewe Muislamu.
Wewe ndio.
Wewe bwana.
Mbona nyinyi mna maelezo mengi? Shida yenu kubwa ni nini haswa?
Sasa mimi huyu ndugu yangu Machua amemaliza chuo juzi tu, ni shemeji yangu. Kama sikutambulisha kila watu nyumbani na utatu mimi na mchumba wangu na familia, lakini hujai muona huyu. Huyu jamaa moja moja ni Machua kaa kambini huko.
Bwana, usiseme kambini bwana, ni boarding kule.
Okay, anakaa boarding. Sasa huyu ana simu yake kubwa. Sasa chaji yake ile Anasema type C, type C, type C.
Yeah.
Imeharibika. Kwa hiyo nikasema ndugu yangu ana simu kubwa, ngoja nije tuongee na ndugu yangu ili unajua namsaidia nini hiki.
Chaji ya nani, ya kwangu au?
Ya kwako.
Ya kwako jamani, unipe mimi.
Tumia.
Lakini
Kwa hiyo ina maana mje baadaye baadaye hiyo natumia.
acha ujinga wako.
Wewe ujinga nini sasa unalazimisha kwako mwe?
Na kwa utanipiga wewe, tena ndugu yangu.
Kwa hiyo tuondoke.
Alafu siku hiyo mama huja na taarifa, sio mnakuja kuja tu mnapiga zenu.
Wewe na wewe usiongee sana bwana. Wewe vipi wewe? Haya jamani. Shemeji. Nini tena jamani? Kwani shemeji?
Wewe hem toka na wewe unatetea huruma nini hapa?
Usiseme kutia sasa na Kiswahili.
Najitahidi kuonyesha upendo ila bado.
Nikijipata namjengea gorofa mama mkwe Mbezi Beach.
Hebu shtuka kwenye ndoto sio kujikojolea bure.
Na uyasifiwe. Ambie jema.
Mama huyo.
Kibonge wangu huyo.
Yaani leo umependeza bara.
Kwa kusifiwa vipi? Aha, unasikia? Ile hela ingiza mwisho kwenye ile akaunti ya milioni 60 ile milioni 20.
Mungu Baba, Mungu Baba, na mimi Mungu wangu. Na mimi jamani, waje na mimi niseme namba yangu, rusha kwenye namba yangu hiyo hela jamani. Mungu Baba, na mimi. Mungu wangu. Watanipisha kipindi cha kigumu muda mrefu Mungu wangu. Na mimi Mungu wangu.
Asa mama, si unaona nywele zangu lakini.
Kwa kweli hizo nywele hizo. Nisahau tu kukwambia, lakini hizo nywele hata upendezei.
Hivi wewe una aibu huyu. Anachangia na mada kabisa.
Sawa mama, basi naomba nisaidie hela nikasuke.
Mwombe mmeo. Mmeo wako kazi yake nini?
Kuna mchongo usikilizia hapa, mchongo usikilizia.
Yaani nyinyi wewe na mkeo mnasikilizaga michongo ambayo haitiki kila siku. Kila siku nyinyi mnasikia. Yaani nyinyi jamani nachoka mimi.
One day. One day Sagodi yupo. One day.
Lakini mama, si unajua hali ya mume wangu jamani.
Hali yenu gani sio isha, watu wa mpambani, mpo tu mmekaa mueleweki kesho yenu ni ipi? Yaani huu mzigo ni wangu mpaka milele.
Lakini mama. We nawe nini jamani, si utulie hela huna lakini unaongea ongea tu muda wote.
Yaani hiki yani mimi nikikaa nacho karibu kidogo nikibomoe. Hivi akionaje hivi kwa kuchangia mada? Eti kazi ya kazi ya kazi ya kazi ya kitu gani? Yaani hapa mnalala, mnakula bure, mnaamka bure, mnaangalia TV bure, mnaoga maji muda wote bure. Hamuoni aibu eti nipi na hela kusukia? Hebu wewe mnajiongeza basi muda mwingine.
Sawa mama, lakini mimi najua hali ya mume wangu eh. Lakini ungemwacha akae japo kwa amani hata kidogo tu.
Mpata mke.
Unataka ukae kwa amani baba?
Mama mkwe ya nini mimi? Ya nini ya mama mama sina hata shida naye.
Ukae kwa amani na huna hela. Amani gani inapatikana bila hela? Huoni hata aibu. Yaani mimi vitu vingine nitakuja nibomoe mtu. Tena sio nakaa karibu yangu. Mnanikwaza, sitaki dhambi zisizokuwa na sababu mimi. Sikupendi. Hey! Hamna akili nyinyi naona.
Hey, mama, sasa unaniachaje?
Sitaki dhambi, sitaki kesi. Hapo sikipendi, sikupendi.
Lakini mwanao anipenda.
Sawa, lakini hela ya kusuka sasa.
Amenichanganya. Basi nakupenda pia.
Ah, ukweni, ukweni. Ah.
Hivi nyinyi msikii mtu anagonga huko?
Karibu nini kafungulie bwana?
Wewe unapata ujasiri gani wa kumfokea dada na huna hela? Unamwagizaje dada na huna hela?
Halafu unapata wapi nguvu ya kumtoa mtoto wangu na pesa huna?
Kwa kweli.
Ongea wewe mama mwenye mtoto.
Hebu kafungue huko.
Sawa.
Wewe kidogo na uchungu.
Lakini mama jamani, mlango tu sawa kumfokea mtu.
Wewe tulia wewe. Wewe tulia wewe. Come on.
We kaka bwana. We kaka, unanifungia nisiingie. Toka huko.
Mwanangu. Mwanangu.
Mama mkwe. Mama.
Wewe koma, sina mtoto mkubwa wewe, sina nguvu za kuzaa mtu mzee kama wewe. Tafadhali, usinizeeshe. Mtoto wa watu.
Shemeji.
Unanichukuliaje? Nani kakutuma?
Jamani, wifi yangu.
Wewe Sabrina.
Wamependana.
Sabrina, Sabrina.
Wamependana. Damu zimeendana, damu zimeendana.
Sabrina, unapata wapi nguvu kumkumbatia mtu?
Nilikuwa nawaza.
Unajua ametoka wapi? Akija kukuloga, unajua katoka wapi wewe kumbatia tu watu? Hapo nilikufundisha. Hujui ninachokufundisha wewe?
Mama, kwani wewe huyu umjui? Si unamjua jamani?
Mimi niko jikoni.
Karibu wifi yangu.
Unaanza kula tu. Si umefunga mwezi mtukufu wewe.
Karibu.
Hii koni nikukute vyakula vimepungua mshamba wewe. Na wewe.
Wewe nawe jamani, punguza mdomo mbele ya mgeni.
Ah.
Karibu ukae jamani.
Za nyumbani jamani.
Za nyumbani na za kwenu hizi kwa wapi?
Hatujaziandika mwaya.
Mimi sitaki kabisa mama, yani.
Mama, kwa hiyo hebu subiri, subiri nisikilizeni kwanza.
Kwani wanapokea
Kwa hiyo yule hapa hataki kana kuleta na ukoo wake. Kaja kujaza tena ukoo hapa nyumbani.
mama? Kwani yule ni nani?
Si kaka yake na huyu mume wake sijui nani yake.
Yaani ina maana huyu na yule ni ndugu.
Si dada yake.
Na mimi kwa kweli mimi hapo ndo mimi ninaponichota mimi sitaki bwana mama. Bwana huyo.
Mke wangu.
Mimi sitaki.
Namba simu kwa chini nataka nikaa mtandaoni hapo nimekumbuka. Namba simu yako.
Sasa naomba umenikimbia umeniacha peke yangu.
Wasikiliza halafu. Hapo mimi hapa sina internet. Nikikaa sehemu moja tafuta mimi utabaki wewe bure. Watulie tu.
Jamani, kwa maana unani huyu mama?
Sasa ukoo mzima umekuja kuhamia.
Mama utatuloga hii nyumba atajiandikisha hao.
Alafu samani, mbona na mabegi mwe?
Mimi kwa kweli mimi hapana, kwa jamani.
Mbona na mabegi?
Yaani mama kuna mchongo na usikilizia. Yaani mchongo ukikaa sawa tu siku mitatu.
Ishi hapo hapo, mimi sio mama yako.
Ina maana nyinyi kwenye familia yenu mnasikizaga michongo, si ndio? Babu yako ni mzima. Aisha tangulia mbele za haki. Bibi yako naye ukuta nao alikufa kwa ajili ya kusikilizia michongo hivyo hivyo. Kinaitikia. Yaani mama jamani.
Yaani kwa hiyo ndugu yako hapa atakio, mbona mjibebe tena familia nzima mje hapa?
Yaani wanachotaka hawa.
Hivi nyie jamani mna shida gani nyie kwenye familia yenu? Mna shida gani?
Wanataka watengeneze vita ya wana wa Israeli na Misri labda.
Jamani mama, sasa hiyo ndo tabia gani? Ndo kwanza mgeni kafika, mnaanza kumshushia maneno kama hayo. Sio vizuri bwana. Hebu jaribuni kujikaza japo kidogo tu. Kashawaambia anakaa siku tatu, hivi siku tatu ni nyingi.
Wewe unaongea kwa sababu hujui uchungu wa kutafuta hela wewe. Hujui maisha ndio maana unaongea ongea, unalaoka laoka tu. Kaa kimya Sabrina.
Naomba mnisikilize. Sawa? Hizo tabia zenu zitaendelea baada ya mgeni kuondoka. Sasa hivi naomba muache. Sawa? Wifi yangu, hebu tuende ndani kwanza.
Mgeni mwenyewe kakonda kama
Hivi Sabrina.
Mama naenda mama.
kwa hiyo wakati unakuja ulisema
Hivi Sabrina amepewa nini hichi kimtu kifupi? Amepewa nini jamani?
ndio mapenzi ni hisia mama.
Yaani Sabrina
Mke wangu. Ay Mungu asante ametiki. Ay Mungu asante dadangu akifukuzwa.
sikipendi. Yaani
Mama, mimi naona wewe kuna namna tu unawapenda. Mama hao nimewachukia mimi mpaka nimekonda. Wewe bado unanenepa tu mama. Wewe wachuki wewe. Wewe huna chuki. Jamani, kama kelele ya nini jamani? Eti wewe.
Nilikuwa nje na noma ngamwa nje kuchukua chakula.
Sasa unaangalia chakula unashindwa kuwauliza wenyeji tukuelekeze jamani. Hicho chakula umepika wewe na bibi yako. Haya, hilo shati ni la nani?
Nimeanua juu ya kamba nimeona limekauka.
Jamani, uwi, jamani mama. Mama ameshaanza kuvaa nguo zangu jamani. Yaani mtoto kaja siku ya pili kaanza kuvaa nguo. Jamani.
Mimi nikajua ya kaka.
Ukajua kaka yako nikamtosha hii bwana, mimi kwa kweli mimi mambo haya sitaki. Ukianza kuniambukiza magonjwa ya ufupi. Sitaki kabisa mimi ujinga. Unayemchekea ni nani? Hii familia muame jamani hii nyumba, yaani mimi kwa kweli mimi hapana. Naomba uondoke hii nyumba. Mneno wanatoka hapa.
Samani, hujanijua tu vizuri ila zidi tunapoendelea kuishi utanijua.
Au sio?
Next time.
Kanavuka mipaka kanaanza kunishika na mashavu. You touch me in my ear. Haki ya Mungu, ngoja inyeshe tuone panapovuja. Mimi ni mwanaume tu.
Mapenzi yamekuwa kikwazo, najitahidi kuonyesha upendo ila bado natabasamu usoni ila naumia moyoni. Si baba mkwe si shemeji hawanioni, nani mtetezi wa hatima yangu?
Yani sasa mimi nakupeleka nyumbani. Ukifika pale utulie, sitaki mimi mafujo fujo yako.
Nitajitahidi, yani nitajitahidi nitulie, nisiongeongee sana.
Ukifika pale nitakupiga mbele ya wazazi.
Mimi ndio nakuaga hivyo na yeye jamani.
Nakujua upo leo muda wote na kifua chako.
Basi nitatulia. Nitajitahidi, nitajikaza, nitatulia zangu tuli leo.
Sasa nikisha kutambulisha, nitakupeleka sehemu yoyote unayoitaka kwenye hii nchi. Kigoma, Sumbawanga, Shinyanga vijijini kule wapi kote nitakupeleka.
Kwa kuwa ushampeleka ule mpenzi wako na mimi nataka kunipeleka wa pili, si ndio? Mpenzi wako kashaenda kupasaminisha, sasa mimi ndo naenda tena.
Hivi wewe wangu una shida gani Husna? Unajua mimi hapo mimi na wewe ndo tunapopishana. Hivi kwa nini wanawake mnakuwa hivyo? Yaani wanawake mnasamehe lakini hamsahau. Kwa nini mnakuwa hivyo lakini?
Unaona rahisi tu, si ndio?
Mambo mengine ni ya kupita.
Mambo mengine ni ya kupita. Yaani upeleke wapenzi wako, mimi ndio uje kunipeleka kama makombo yani, si ndio?
Nimeshakwambia mambo mengine ni ya kupita. Mbona mimi nilipita tu yakapita.
Na hapo kwenu usikuti hapo ushampeleka kumtambulisha, afu mimi ndo nipeleka, yani mimi kama kimchepuko chako.
Sasa kama ni hivyo hakuna haja ya kukupeleka sasa.
Kwa sababu kila sehemu nitakao kupeleka itaonekana kama kuna mtu nishampeleka. Haina haja sasa.
Maisha ninayopitia yanafanya nionekane kama mzugaji. Kina cha mateso ninachopitia kinafanya nijione kama mkosaji. Mapenzi yamekuwa kikwazo, najitahidi kuonyesha upendo ila bado natabasamu usoni ila naumia moyoni. Si baba mkwe, si shemeji hawanioni, nani mtetezi wa hatima yangu? Ah, ukweni, ukweni. Ah, ah, ukweni, ukweni. Ah. Mapenzi yamekuwa kikwazo, najitahidi kuonyesha upendo ila bado natabasamu usoni ila naumia moyoni. Si baba mkwe, si shemeji hawanioni, nani mtetezi wa hatima yangu?